Hapa iko hivi. Hawa ni watu wenye viwango tofauti tofauti kwenye maisha. Umenielewa?
Amen.
Ni watu wenye viwango tofauti tofauti kwenye maisha, kama kiwango ulichonacho wewe pia.
Amen.
Hapa kwa mtoto huku, mtoto ana kiwango chake cha maisha alichonacho.
Amen.
Sawa? Hichi kiwango amekifikia. The same same hapa kwa Apostle kuna kiwango pia cha maisha alichokifikia. The same to all. Huyu kuna kiwango bado anakitaka.
Amen.
Yule mtoto kuna kiwango bado anakihitaji moyoni mwake.
Amen.
Kwa huyu pia ana kiwango anachokihitaji. Hapa pia kuna kiwango anachokitaka cha maisha katika eneo analolijua yeye.
Amen. Amen.
Kwamba Mungu ukinifikisha hapa utakuwa umejibu maombi yangu.
Amen.
Nitakushukuru.
Amen.
Lakini guess what? Tukichukua kiwango cha hapa Hida, maybe tu, mfano jamani, tukampa Apostle. Yanakuwa ni majibu ya Apostle.
Amen.
Na anakuwa
Amen. Amen.
Yaani kuna kitu ambacho yeye akikifikia, yani kuna maisha ambayo akiwa nayo huyu Apostle hana mawazo.
Amen. Amen.
Heather naye kuna kiwango anacho huyu. Akifika kwenye kiwango cha huyu, akawa na vitu kama alivyonavyo huyu, akawa na umiliki alionao huyu, Heather amejibiwa maombi yake.
Amen. Amen.
Hahitaji kitu kingine. Lakini huyu bado anaona alichonacho hakitoshi.
Amen.
Bado kuna kingine anakitafuta.
Amen.
The same kwa mtoto. Mtoto akipewa maisha ya Apostle hapa,
Amen.
hatafuti kitu kingine.
Amen.
Mungu amemjibu.
Amen.
Lakini Apostle bado kuna vitu anaona bado havijajitosheleza.
Amen.
Halo?
Amen.
Nini ambacho unatakiwa kukielewa? Viwango kwenye maisha, la rushi kata baade. Kwenye maisha unatakiwa uelewe position yako, kwamba hiyo hali ulionayo kuna mtu anaitafuta hali kama ulionayo.
Amen.
Na akipewa hiyo hali anakuwa anamshukuru Mungu. Mungu umejibu maombi yangu. Lakini kumbuka wewe haikutoshelezi.
Amen.
Narudia tena. Wakati wa nyuma haukuwa kwenye kiwango ulichonacho kama hichi ulichonacho sasa hivi. Hebu kumbuka mapito uliyopitia aliyokufikisha hapo, usisahau mapito ulionayo sasa. Mimi naongea na watu. Wewe kufika hapo ulipo haukurushwa tu ukawa umefika. Kuna vitu ulivipitia vigumu sana. Kuna vitu ulivipitia ukimsimulia mtu kwambia wewe usinione hivi, unaniona napendeza siku hizi, unaniona na gari langu, unaniona na nyumba, unaniona hivi, unajua nilikotoka. Aha. Sasa kiwango ulichofika kimesababishwa na mapito uliyopita. The same same kiwango unachotaka kwenda kinaruhusu hayo mapito. Don't cry. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilie kwa sababu hicho kiwango utakifikia tu. Nini mfano wangu? Nini maana mfano wangu? Heshimu kiwango ulicho nacho. Hicho kiwango kithamini ili kizalishe kiwango kingine. Ukiona wewe kiwango chako ni kidogo, kuna wengine wanakitaka kiwango kama chako. Ukiona maisha yako ni ya maumivu, kuna watu wanahitaji maisha kama ulionayo. Wakipewa hayo wanamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unajua kwamba ninakoelekea nitapitia tu magumu, lazima tu nipitie magumu ili nifike kule. Usisahau wema wa Mungu wa mwanzo. Usisahau uzuri wa Mungu alioonyesha mwanzo. Mungu abariki wanangu. Usisahau vile vitu ambavyo Mungu alivitenda mwanzo. Usisahau. Usisahau. Don't forget it. Kwa sababu aliyefanya mwanzo ndio huyo huyo uko na aliyekufikisha hapo, yule yule aliyekutoa kule.
Kwa anayekupeleka kule ni yeye aliyekufikisha hapa.
Amen.
Kuna wakati tunapita kwenye vipindi vigumu hadi unasahau uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu wewe kweli upo? Lakini hiyo haitafsiri kwamba Mungu hayupo. Nataka uelewe kwamba kila kiwango unachokielekea kina mapito yake.
Amen.
Kwa usifananishe mapito ya nyuma na mapito ya sasa. Mapito ya sasa yanaweza kuwa magumu kuliko ya nyuma kwa sababu viwango havifanani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Mungu nisaidie kuelewa mapito yangu ni njia ya kunipeleka kwenye majibu yangu. Siku moja nilisema hivi na ndo nafunga hivyo. Majibu ya maombi yanakuja kwa njia ya majaribu.
Amen.
Shinda majaribu upokee majibu. Majibu ya maombi yanakuja kwa njia ya majaribu. Shinda majaribu upokee majibu. Hakuna majibu unaopewa bila majaribu. Hayapo. Lazima tu upitie majaribu ndipo majibu yaje. Simama kwa miguu yako, pigie Yesu makofi.